Zungumza sasa na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wao wamebeba bendera na kesho wanaanza kuipeperusha rasmi sasa kwenye michuano ya CHAN. Zungumza nao, unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kuambia wachezaji kusema kweli, sisi wananchi, sisi tuko nyuma yao. Ina maana wao ndio wanatuwakilisha. Kwa hiyo kufanikiwa kwao ni kufanikiwa kwetu, kufeli kwao ni kufeli kwetu. Na ndio maana kwamba hii hapa ni taifa linasimama, sio mtu, sio timu, sio nani, ni taifa. Kwa hiyo wao wajua wamebeba taifa. Ni kama vile rais anavyokuwa nchi, rais ndiye amebeba nchi, sawa? Kwa hiyo wao wajijue kwamba wao, na kila mmoja ajue yeye ndiye timu ya taifa, sio mwenzake. Kwa hiyo acheze kama yeye ndiye anayetegemewa, wengine wanamsaidia. Umeona? Yaani asikae kwamba yeye ni mimi niko hapa, yani timu maana yake ni ushirikiano, umoja na kuwa na dhamira moja. Na kwa hiyo lakini kuna mtu mmoja mmoja pia. Ndani ya timu kuna juhudi ya mtu mmoja mmoja. Sasa ile juhudi haifanye kama yeye ndiye anayetegemewa, wengine wote wanamsaidia yeye.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu tena kwa mara nyingine kwenye mbilinge mbilinge za michezo. Tunakwenda kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo ambazo tuko nazo, lakini tunafahamu kwamba leo ndio siku ya kwanza kabisa katika mwezi wa 8. Mwezi Agosti umeanza na leo ni tarehe mosi ya mwezi huo. Kesho kutakuwa na mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo itazikutanisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Na tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba Burkina Faso tayari wameshawasili nchini hapo jana kwa ajili ya kuikabili Taifa Stars hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ukiachana na maandalizi kiujumla uwanjani, lakini vitu vingine vya msingi zaidi ambavyo ni vya kuzungumzia ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja, kwa maana watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali hapa barani Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika pia wanawasili Tanzania pamoja na Kenya na Uganda kwa ajili ya michuano hiyo. Sasa na sisi tukaona si vibaya tukiweza kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka, lakini pia watu mbalimbali ambao wao michuano hii itawagusa direct. Ukiachana na sisi watu wa vyombo vya habari, pia kuna wadau wengine ambao watahusika katika michuano hii. Mbele yenu nipo na Bwana Nuhu Mringo, mmoja kati ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba ni wadau wa mchezo wa soka, na michuano hii ya CHAN itakwenda kuathiri direct kuelekea katika michuano husika. Yeye atajitambulisha mwenyewe anahusika na nini, lakini pia ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Endelea kusalia nasi, endelea pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili upate taarifa zaidi. Bana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Poa.
Ijumaa ya leo.
Ijumaa njema, nashukuru Mungu. Tumeamka salama.
Sawa bana, nimekutembelea hapa ofisini kwako na kuna baadhi ya mambo ambayo ningependa kufahamu, lakini kabla ya yote, bila shaka mtazamaji wa Bwigane TV angependa kukufahamu kwa majina, lakini pia unajihusisha na nini?
Mimi kwa majina naitwa Nuhu Mringo. Kiukweli najihusisha na biashara mbalimbali, ikiwemo biashara ya migahawa, lakini pia biashara ya ukandarasi. Umeme vijijini, REA nipo, na mambo ya irrigation huko na tunafanya. Kwa hiyo kuna kampuni ya ukandarasi, lakini pia na hizo mambo ya vyakula migahawa nipo.
Hili jambo la mgahawa bwana ndio kitu ambacho kimenifanya leo nikutembelee, baada ya kuwa nimepita mara kadhaa barabara hii. Nilikuwa naenda kuna siku nilikuwa nimetokea kama sikosei Tabata hivi, nilikuwa naenda Makumbusho, nikapita hapa nikakutana na mgahawa umeandikwa AFCON 2027 Fast Food, yes. Nikakutana nao nikasema huu mgahawa itakuwa ni mpango wa serikali kuelekea michuano ya AFCON au ni namna gani? Lakini baadaye nikaambiwa bwana Mr. Nuhu Mringo ndio muhusika. Bila shaka ni kweli.
Hiyo ni kweli, mimi ndio mbunifu wa hiyo na ni kweli ulichosema.
Sasa ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukaja na wazo la kuwa na mgahawa ambao ukaupa jina la AFCON 2027?
Kusema kweli msukumo mkubwa ulikuja baada ya kuona kwamba serikali imetangaza kwamba kutakuwa na michuano ya 2027 ya AFCON. Nikaona ile ni fursa. Na hiyo fursa sio ya serikali peke yake. Ni fursa pia ya wananchi moja moja. Japo nilikuwa nashughulika na mambo mengine, lakini kaona na hii fursa nitege hapo hapo. Utajua mvua ikinyesha unatega ndoo mbalimbali ili upate maji au chochote. Kwa hiyo ile ni fursa, na nikaijua ni fursa kwa maana kwamba wataka kuja pale. Wanaweza wakaja, wanakuja watu wa aina mbalimbali. Wanaweza kaja lakini na kama nguo wanaweza kaja na nguo zake, mabegi nini, lakini chakula mtu abebi.
Chakula lazima aje akute apate hapo. Sasa nikajua hiyo ni fursa nzuri sana kwa wale watakao kuja, watu mbalimbali watahitaji chakula na sisi tujiandae kwa chakula. Ndio.
Na ukaanzisha ukaita mgahawa wako kwamba ni AFCON 2027 Restaurant.
Ndio nililenga moja kwa moja, yani mtu akipita asiwe na, yani ajue lengo langu ni nini na yeye mwenyewe, na ndio kilichokufanya na wewe ukaona wewe pita hapa, maana tuko hapa opposite na Mlimani City. Maana nilivyoangalia wakati nafikiria kuanzisha mgahawa huu, niliangalia maeneo mbalimbali, nitaanzishia wapi, Kariakoo wapi wapi, lakini nikaona Mlimani City hapa kuna mall kubwa sana ambayo nafikiri wageni wengi watapenda kuja kwenye hizi mall kuangalia. Sasa na mimi nikaweka hapo hapo karibu ili niweze kuwavuta pale, na ndicho kilichokufanya hata wewe ukanifahamu bila kuandika lile jina. Nadhani leo tusingekuja hapa.
Pengine ungeandika Nuhu au ungeandika Mringo Restaurant nisingeweza kupafahamu.
Ni kweli, na ndio maana nimeangalia target market na namna ya approach na platform gani niingie nayo ili watu waweze kunielewa vizuri na tukajumuika pamoja wadau.
Nikupongeze kwa hilo, lakini pia una muda mrefu kidogo tangu umeanzisha hii, japo mimi nimeiona, sina mwaka tangu nimeiona, lakini naweza nikasema kwamba tayari ilishaanza kufanya kazi. Sasa kuelekea michuano hiyo sasa, kabla ya AFCON 27 kuna hii CHAN ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho. Mapokezi mpaka hivi sasa yapoje na mfumuko wa biashara upoje mpaka hivi sasa?
Tunashukuru wateja wanaongezeka siku hadi siku, kwa sababu na wao wanavutiwa na hilo jina pia. Kwa hiyo mtu akija anajua hili ndio linalomuhusu pia. Kwa hiyo CHAN na ile AFCON ni vitu vinaendana. Vyote naona ni vitu vinaendana. Kwa hiyo wadau ni wale wale na watu wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli tunapata wageni wapya wapya wanaokuja kwenye restaurant yetu. Tunamshukuru sana Mungu.
Labda utofauti uliokuwepo zamani na hivi sasa kipindi hichi kuelekea michuano ya CHAN, unaona kuna tofauti yoyote au hakuna tofauti kwa upande wa wateja na upande wa mauzo?
Kwa sababu ndio michuano ndio inaanza. Ni mapema mno, lakini kuna mabadiliko kiasi, lakini nategemea mpaka kuanzia kesho mambo huenda yakawa mazuri zaidi, kwa sababu watu ndio wanaingia sana leo nini. Kwa hiyo kwa jana mambo, kuanzia jana juzi mambo yalikuwa yanabadilika, yanaenda kukua kidogo kidogo, lakini naamini kwamba muda unavyochanganya ndio nani biashara itakuwa nzuri zaidi.
Pengine hii target yako kubwa ilikuwa ni kuhusiana na michuano hii ya soka au hata michuano mingine mbalimbali pia huwa kunakuwa kuna mfumuko wa bei wa biashara?
Mimi niseme kweli, kwanza niseme mimi niko kibiashara zaidi, na sio kwamba ni mpenzi kindakindaki wa michezo, niseme ukweli hapana, ila ninalenga sana kwenye kupata biashara, na hilo limenisaidia kwenye michezo mbalimbali kwa sababu ina uhusiano na kuna hata timu zinakujaga hapa zinaweka kikao pale, wanakaa, tunatengeneza chakula, wanakula, na hata management zao zinakujaga pale, tunakaa tunawapa chakula, wanaandaa chakula, na kuna matukio mbalimbali wanafanya pale kusema kweli. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuongeza biashara yetu. Nafikiria hivyo. Inaweza kadabo, biashara inaweza kadabo au zaidi wakati wa mashindano kuliko kipindi cha kawaida.
Na kumekuwa kuna ile kasumba kwamba watu wanatumia fursa ikija michuano kama hivi, michuano ya CHAN, unakuta watu wanapandisha bei. Kwa mfano kama chakula kinauzwa shilingi 1000, yeye anaweka labda 2000, inakuwa hivyo. Kwa upande wenu ikoje?
Kwa kusema kweli hatubadilishi, tunafanya biashara hiyo ile kwa sababu wale sisi tunategemea wageni peke yao. Kwa sababu kuna watu ambao tayari wameshazoea pale. Unapobadilisha chakula unafukuza wale. Utapata wapi lakini utafukuza wale. Na haina sababu, kwa sababu hiyo hiyo bei tulioweka tunapata faida. Sasa hatuna tamaa ya hivyo. Sisi tunaenda na bei ile ile tunayotumia miaka yote, ndio tunatumia, awe mgeni awe nani, naye afurahie, afurahie nchi yetu, asione kama tumemkomesha.
Kwa maana wanasema kwamba baada ya mashindano kuna maisha, kuna maisha mengi.
Ndio maana utang'ang'ania hapa utapotea, yani utapata kweli sana kwa kipindi kifupi, lakini kipindi kirefu utahangaika, utasafa. Sasa ni bora uwe na kitu ambacho kinaeleweka kwa kila mtu kwa kila siku, kwa sababu hichi chakula ni bidhaa ambayo ya mtu anaitumia kila siku kila siku kila siku, sio kama nguo kwamba akinunua leo anaweza kukaa mwaka. Kila siku kuna wateja wanakula kila siku. Kwa hiyo huwezi kufanya, na huwezi kuanza kusema huyu ni wa bei hii wa bei hii, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tuna bei moja hiyo hiyo na tunaendelea nayo mpaka sasa hivi.
Bwana, tumeona serikali ikiwa imeweka nguvu kubwa sana kuelekea mashindano haya ya CHAN ambayo yanakuja kufanyika nchini kwetu, na tunaandaa tukishirikiana na Uganda pamoja na Kenya. Japo umesema wewe sio mshabiki sana wa mpira, lakini bila shaka unaona jitihada za serikali kwenye michuano hii. Kwa upande wako una wito gani sasa kwa wadau wa soka na watu mbalimbali kuhusu michuano hii?
Mimi ninasema kusema ukweli, awareness ya watu bado sio nzuri sana, na kusema kweli serikali inajitahidi sana sana kwa kweli, lakini bado nilikuwa nafikiri kuna haja ya kuunganisha wadau wote wa michezo, kwa sababu michezo kwa kweli ni kitu ambacho kinapendwa sana, kinapendwa sana. Na mimi ushabiki wangu uko kwenye timu za taifa zaidi kuliko timu hizi za kawaida, kwa sababu najua taifa inanigusa moja kwa moja, nitake nisitake. Ikifeli taifa ni wewe mwenyewe umefeli, kwa sababu mtu anayokuta mahali popote, Tanzania ndio inayoshindwa. Kwa hiyo unajisikia vibaya kwa wewe mwenyewe kama mwananchi. Sasa nikawa nafikiri michezo nayo kungekuwa na kongamano au mkusanyiko au kitu chombo kitakachokusanyisha wadau kuanzia ngazi ya kitaifa, labda uje ngazi ya kimkoa, ngazi ya kiwilaya, ngazi hata ya tarafa, kijiji, kata. Yani kuwe na, yani kama timu, unajua timu zina, ukienda kwenye mashina kule kwenye timu utakuta tawi la Yanga, tawi la Simba, umeliona kule kwenye mashina kule. Ina maana kuna kitu kimeunganisha kutoka juu kwe. Lakini kwenye upande wa timu ya taifa naona kama yani hakuna uwezo kaenda kuona tawi la timu ya taifa au uhamasishaji wa direct kwa mtu mmoja mmoja. Umeelewa? Na pia wadau kama wa michezo kama timu hizi kubwa kubwa, kuna wanachama, watu wanachangia chama. Kwa hiyo hata serikali ingeweza kuwa na chombo kama hicho, wadau wangechangia, watu wangechangia, yeye hata timu ya taifa wachangie. Kwa sababu mimi nashauri uandalizi wa timu ya taifa usiwe mwisho, uwe mwanzo. Yani kani kuanzia leo maandalizi yapo tayari ya timu ya taifa, na timu ya taifa inaandaliwa, yani kujenga timu ya taifa kwa mawazo yangu, mimi sio mwanamchezo sana, lakini mimi nitegemea mtu anayemaliza darasa la 7 ndio timu ya taifa ya mwaka 5 ijayo au 10 ijayo. Umeelewa? Sio uje mtafute mchezaji msajili huko mbele. Yani hapa tujenge shule ambayo inaweza ikatengeneza vipaji. Umeelewa? Kuna vipaji vinakufa tu hivi hivi. Kwa nini tusiwe na shule ya serikali ya kuviendeleza vipaji tangu mtoto mdogo? Yani shule ya msingi watu wanachaguliwa. Hiyo shule ni vipaji maalum. Sisi tuna shule ya vipaji maalum, lakini sio za michezo. Tuna vipaji maalum, shule ya vipaji maalum ya michezo tu. Sio mpira, michezo kwa ujumla wake. Kwa sababu unajua mimi ninachokiona hapa kwa Tanzania, kuna kitu kimoja ni fikira yangu na niomba haiendi sawa, kwamba sisi tunaamini akili za darasani, kwamba mtoto ataendelea kwa akili za darasani, lakini kuna watoto wengine darasani anaweza kafeli, lakini akawa na vipaji vikali kabisa kabisa ambavyo vikiendelezwa, yani nchi nzima itafaidika na yeye na familia itafaidika. Vipaji tu.
Sawa, kwenye hilo la shule za vipaji, kuna kwa hivi sasa TFF kwa kushirikiana na serikali wameanzisha vituo mbalimbali kwa ajili ya mpira wa miguu. Tuna kituo pale Kigamboni, lakini pia kuna kituo kingine kipo Mnyanjani pale Tanga, lakini bado wanaendelea kujenga vituo katika mikoa mbalimbali. Unaiona hilo likienda kuongeza chachu sasa na kuweza kuleta mafanikio kwa michezo hasa soka kwa miaka ijayo?
Hilo ni zuri, lakini mimi nilikuwa nategemea lisifanyike kwa kidogo hivyo. Ingewezekana kila wilaya iwe na hicho kituo, kama sio kila mkoa. Kwa sababu ni shule ya kawaida, wanasoma masomo ya kawaida, sio kama wasomi, wanasoma masomo ya kawaida, lakini wanakuwa wana specialize kwenye nini? Kwenye michezo, vipaji, kwenye vipaji. Umeona? Kwa hiyo isiwe chache hivyo. Wana Tanzania tuko wengi. Sasa kama ni hizi chache bado mimi sioni. Na wangeshirikisha watu wa kila mkoa, kwa mfano, wangeanza hata kwa level ya mkoa. Kila mkoa ambiwe asimamie shule yake. Kila mkoa.
Shule iwepo.
Iwepo shule ya vipaji maalum. Kwa hiyo anaokota kwenye mkoa mzima wale wenye vipaji wanapelekwa pale, wanasoma kila shule. Baada ya miaka 5 10 Tanzania itakuwa ni timu imara sana, tunauza watu nje. Maana wachezaji siku hizi bidhaa, unauza unapata hela kabisa. Sasa kwa nini tusiwekeze kwenye hilo? Mimi ni ushauri wangu huo.
Sawa bwana, umesema wewe sio mshabiki wa mpira kwa hizi timu hizi, umesema wewe timu yako ni timu ya taifa. Hapo kidogo umenikwepa, lakini nilitaka nikupige na maswali kidogo huko. Uko tayari?
Hapana, mimi mambo ya kusema kweli mambo ya michezo usinipige maswali sana, nipige mambo ya biashara. Niko kibiashara zaidi, nilisema siko kimichezo zaidi, niseme ukweli. Nimechukua fursa tu na nikaiweka kwenye mudi ambayo itaendeleza, lakini ni mpenzi wa kuona vipaji, kukuza vipaji. Ukiniuliza maswali mimi ninayo na mpango wa kuanzisha center ya vipaji. Ninayo tayari na sehemu nimesha tafuta, niko nitaitangaza, iko Zanzibar. Iko Zanzibar. Nataka kuanzishia Zanzibar ya vipaji maalum, kwa hivyo ninavyotaka kufanya hivyo, lakini baadaye hata huku nafikiri nitaanzisha. Nataka kuanzisha hicho kitu cha kukuza vipaji mbalimbali. Kwa hiyo hilo ukiniuliza za vipaji naweza nikajibu chochote.
La vipaji.
Ila vipaji naweza nikajibu.
Sawa sawa.
Zamani watu walikuwa wanaamini kwamba kuna vipaji sana, lakini watu walikuwa wanaishia tu, vipaji vinaishia. Sasa hivi tunaona kuna vipaji, lakini pia jitihada zimekuwa zikiwabeba watu, na kuna ile kasumba wanasema kwamba mtu akitegemea kipaji peke yake bila juhudi wala nidhamu hawezi kufanikiwa. Wewe unaamini katika hilo?
Naamini kwanza kipaji ni kitu mtu amezaliwa nacho, na sio kwamba kipaji unaweza ukakisoma shuleni, hakiwezekani. Shuleni tunaongeza mbinu za kukuza kipaji chako, ni mbinu za kukuza kipaji chako na kukilinda. Sasa katika hizo inabidi uwe wewe mwenyewe ujue na nidhamu. Nidhamu ni kitu chochote katika biashara, maisha yote unaishi. Nidhamu, kwa maana nidhamu tunapoongelea nidhamu ni kwenda kitu kwa mpangilio wake, ufuatilie mpangilio wa kile kitu na ukitii kinavyoenda, kinavyotaka, sio unavyotaka wewe. Umeelewa? Na ndio hata watoto nasema wana nidhamu, mtoto asiishi anavyotaka, aishi inavyotakiwa. Hata kama atalia utampiga, lakini anaenda inavyotakiwa, ndio nidhamu. Sasa nidhamu kwa kitu chochote utakachokifanya, chochote, chochote, ukikosa nidhamu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo vipaji vinahitaji mtu awe na nidhamu nzuri na aweze amsikilize yule anayemuongoza, lakini kipaji bila kuelekezwa au kusimamiwa pia kinakuwa hakiwezi kufanya kazi. Kinatakiwa kiwe na mtu anakiguide. Akiguide na kikuza, akidevelop, aweze kikukuza vizuri, akipromote, anauza. Ni biashara, ni bidhaa kama bidhaa nyingine.
Zungumza sasa na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wao wamebeba bendera na kesho wanaanza kuipeperusha rasmi sasa kwenye michuano ya CHAN. Zungumza nao, unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kuambia wachezaji kusema kweli, sisi wananchi, sisi tuko nyuma yao. Ina maana wao ndio wanatuwakilisha. Kwa hiyo kufanikiwa kwao ni kufanikiwa kwetu, kufeli kwao ni kufeli kwetu. Na ndio maana kwamba hii hapa ni taifa linasimama, sio mtu, sio timu, sio nani, ni taifa. Kwa hiyo wao wajua wamebeba taifa. Ni kama vile rais anavyokuwa nchi, rais ndiye amebeba nchi, sawa? Kwa hiyo wao wajijue kwamba wao, na kila mmoja ajue yeye ndiye timu ya taifa, sio mwenzake. Kwa hiyo acheze kama yeye ndiye anayetegemewa, wengine wanamsaidia. Umeona? Yaani asikae kwamba yeye ni mimi niko hapa, yani timu maana yake ni ushirikiano, umoja na kuwa na dhamira moja. Na kwa hiyo lakini kuna mtu mmoja mmoja pia. Ndani ya timu kuna juhudi ya mtu mmoja mmoja. Sasa ile juhudi haifanye kama yeye ndiye anayetegemewa, wengine wote wanamsaidia yeye. Nafikiri hivyo tutafanikiwa. Insha.
Na tukimalizia, ahadi ya rais wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameahidi bilioni 1 endapo timu ya taifa ya Tanzania itafanikiwa kuibuka na ubingwa wa michuano hii. Kwa upande wako sasa, kuhusu hichi kibunda ambacho kimetengwa na rais, unazungumza nini?
Ni kwamba kuna kitu kinaitwa morali ya mchezaji, sawa? Ile inatengenezwa na imani ya mtu anayeamini kile anachokifanya na pia matokeo anayoyapata na faida anazozipata baada ya kupata hicho kitu. Hicho ndio kinachomfanya mtu aongeze bidii. Unapoweka kitu pale mbele kizito, kinamfanya mtu aongeze bidii mpaka mwisho wake, yani mwisho wa uwezo wake wote anafanya. Lakini kama timu haina morali, ina maana bidii na mtu anacheza tu mradi amecheza. Lakini kwa ile aliyofanya, naamini inaweza likasaidia kuwaongezea morali wachezaji na tukapata matokeo mazuri. Nategemea hivyo. Asante.
Bana, huyo ni Nuhu Mringo, mmoja kati ya watu wadau wa michezo ambaye yeye tunatarajia kwamba ataguswa direct na michuano hii kutokana na biashara yake ambayo anaifanya ya mgahawa wa Afcon 2027 Fast Food and Take Away. Bana, mnapatikana wapi kwanza? Maana nimekuja hapa Mlimani nimeiona iko opposite na jengo la Mlimani City. Pengine kwa maeneo mengine mmeweka, au kama mtu anahitaji labda anatokea huko wapi huko, anaweza akawapataje?
Sisi kusema kweli tuko hapo hapo Mlimani City, na ukienda kwenye mitandao ya jamii tupo, ni Afcon 2027 fast food take away, Instagram nani zote mitandao yote tumeandika hivyo. Kwa hiyo ni mtu akiingia atatukuta, anaweza kaagiza chakula online akapata. Tuna branch nyingine ambayo iko Sinza, lakini hiyo haina jina hilo, lakini nauza chakula pia, iko pale Sinza karibu na kwa Remi pale. Ukifika pale pia chakula unapata kizuri tu cha namna hiyo hiyo. Kwa hiyo tunakaribisha sana.
Kwa hiyo mnafanya delivery. Kwa mfano mimi niko zangu Bunju bwana, nimevutiwa na chakula cha Afcon 2027, nataka kula chakula ambacho kimepikwa kwenye mgahawa wa Afcon, naweza nikapata?
Chakula unapata kinakuwa delivery popote jijini Dar es Salaam. Nje ya Dar es Salaam hatujaanza, lakini kwa Dar es Salaam popote ukija una deliver, tuna pikipiki zinapeleka mpaka kila mahali.
Bwana, shukrani sana, nikutakie kila la heri pia.
Asante sana mtangazaji, nakushukuru sana kututembelea, na hii ni moja ya fursa tumeipata pia kuitangaza namna nyingine ambayo tunakushukuru, utatusaidia kuitangaza huko, watu wengine ambao walikuwa hawajaifahamu wataifahamu inshallah.
Asante sana.
Asante, nakushukuru.